Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Lakini muhimu si kwamba tutakufa, muhimu ni kwamba pindi tukishakufa yale maswali tutakuja kuulizwa, madha a'dadta laha. Kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisimama sahaba katika msikiti, huku Mtume anataka kuswalisha, akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, mata saa, wakati ni lini? Kiyama kitasimama lini? Nitakufa lini? Mata saa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampuuza mara ya kwanza, akampuuza mara ya pili, mpaka mara ya tatu alipoirudilia ile swali, Mtume akamuuliza swali moja, akamwambia madha a'dadta laha, kipi umejiandaa na hiyo saa ambayo kwamba waingojea na waiulizia sana. Yule sahaba akasema, ya Rasulullah, ma a'dadtu likathiri salatin wala siyam illa anni uhibbu Allah wa rasulahu. Ewe Mtume wa Allah, sijajitayarisha katika kifo changu kwa kufanya amali nyingi, kufunga, kuswali kwingi, lakini mimi najua kitu kimoja ni kwamba nampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad. Fahibati fillah, Mtume akaambiwa, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi unavyotaka hapa duniani, ishi kwa maisha ambayo kwamba unataka, iwe ni ya kifahari, maisha ambayo kwamba ni ya ghafla, lakini ujue ya kwamba kutakuja siku utakuja kufa. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutil inqalabtum ala a'qabikum. Kwa hivyo Mtume Muhammad akaambiwa, ewe Muhammad, ishi unavyotaka hapa duniani, lakini ujue ya kwamba kutakuja na muda utakufa, lakini wewe ni jutha, ni maiti ambaye kwamba anatembea juu ya hii ardhi bila ya kujijua. Kisha Jibril akamwambia mtume wetu Muhammad, ya Muhammad, ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh. Ewe Muhammad, penda unayetaka, penda unayemtaka, lakini ujue ya kwamba utakuja kumwacha. Weka moyoni yule mtu unayemtaka, iwe ni familia yako, iwe ni mama yako, iwe ni mtoto wako, iwe ni mke wako, lakini ujue ya kwamba kutakuja siku utawaacha hao wote.